Naamini kiafya utakuwa buheri kabisa mwanangu, sehemu yote ambapo unaitizama GOSSIP Gossip Unlock sasa hivi niko na vibe kinoma na power ya kutosha ambayo nimepewa na Gossip Unlock. Nimekuambia pia kuna washikaji zangu ambao mlikuwa mnalalamika kinoma noma, mnachelewa kupata habari kutokea hapa kwetu mjengoni Gossip Unlock Headquarters. Ni kwa sababu tu umechelewa kusubscribe, ndio maana unachelewa kupata mizigo. Alikuwekea neno subscribe hapo down hakuwa mpumbavu mwanangu. So make sure pia una subscribe kwa sababu hiyo ndo kiingilio chako, yani kama kingamuzi, hiyo ndo kodi yako ambayo wewe ukiwa umelipia basi unapata info zetu kutokea kwetu GOSSIP Gossip Unlock. Alichokifanya bibi Zarina Hassan leo nimedropishiwa, nimepita kwenye hii page aise, Zari amepongezwa na watu wengi sana. Najua mko kina sister kibao ambao mnapenda usista du, lakini pia celebrities, wasanii wengi wa kike ambao usista du huwa unawapoteza au vipi bwana? Yaani kuna ile kwamba unajua nikizaa nitazeeka na nini, mwili utachoka. Na kama kawaida watu wengi wamekuwa wagumu kukubali kwamba mambo mengi, yani kuna sisters wengi ambao role model wao unakuta ni Zari the Boss Lady, lakini imekuwa ngumu wanavunga au vipi. Na naendelea kuwapongeza wasanii wote ama watu wote maarufu ambao mmekuwa mnaonyesha mienendo mizuri, na hii ndio maana halisi ya wewe kuitwa kioo cha jamii. Maana yake ni kwamba unakuwa unaonyesha yale mazuri na watu wanajifunza kutokea kwako, kama ambavyo ukimtizama The Boss Lady mpaka sasa hivi amezaa watoto wa kushato, yani wa kutosha, lakini ukimcheki kama sio mama watano hivi unaweza ukahisi kigoli au vipi. Ashawahi kufunguka Diamond Platnumz mwenyewe kwamba hiyo ni moja kati ya sifa kali ambayo huwa anaiona kwa Zari the Boss Lady. Ni mama ambaye age imeenda, lakini ukimcheki unaweza ukahisi ni binti tu ambaye umekutana naye jana na ana muonekano mzuri mpaka leo kuliko hata wale dada zetu wale au vipi. Kuna dada zetu wale hujazaa hata mtoto mmoja alafu shughuli ishaisha. Na bie unaitizama kutokea wapi Chamalawana sasa hivi? Tanzania, Mbeya City, Green City, kama ni Kigoma pia unaweza kunambia Morogoro, bila kusahau Mwanza, bila kusahau Swax huko, bila kusahau Zanzibar kwa kina Rose Joel, lakini pia bila kusahau Poland kwa mwanangu Rose na wanangu wengine kibao Kenya, Uganda pia najua niko na wanangu kibao mnaitizama Gossip Unlock sasa hivi kutokea Uganda. Nina jambo lenu hapa kwa sababu mmetuinspire kwenye vitu vingi sana kupitia The Boss Lady. Kuna comment nyingi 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 zimeshushwa kwenye ukurasa wa The Boss Lady kwa ajili ya kumpongeza kwa kumotivate kina mama wengi na kina dada wengi wale masista du kuamua sasa kwamba acha nizae tu kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kumbe hata ukizaa unaweza ukaendelea kusumbua au vipi bwana? Sasa Zari amepongezwa sana. Nitakusogezea comment nyingi, lakini nitakupa hii kubwa kuliko ambayo nimeipenda mimi kutoka moyoni kwangu. Mshikaji ambaye ameamua kujitoa kimasomaso na kumwandikia The Boss Lady Zari popote ambapo upo sasa hivi, naamini unaipata vizuri kabisa GOSSIP Gossip Unlock, kwa sababu ni moja kati ya TV yako pendwa, nafahamu na umekuwa unaifuatilia kinoma noma. So nina ujumbe wako hapa. Kuna mshikaji anaitwa Domina Noeli au vipi, ameandika Zari hongera sana mama kwa kuwafunza wasanii wengi sana how they should do to their kids, kuzaa na kutoficha watoto wao. There is a big reason hawawezi tu kuwa open. Be blessed Mama Pintote. Nafikiri Pinto tunamfahamu wote. So anachokimaanisha ni kwamba ukimtizama Zari the way ambavyo yupo sasa hivi ni kwamba amesha motivate wanawake wengi sana kuwa kama yeye au kuweza kuzaa watoto na nini, lakini pia haijalishi una ustaa kiasi gani, unaweza ku make money na maisha yanaweza kuendelea. So hii ni moja kati ya congratulation kubwa ambayo Zari the Boss Lady anapewa, na watu wengi wamekuwa wanampongeza kwa hili kwa sababu sio mchongo mdogo, najua sio mchongo mdogo kuacha ubinti wako. Hivi ushaijiuliza The Boss Lady kipindi uko binti aliwaza nini na kuachana na uzuri wote, lakini akasema anyway nazaa mtoto afu maisha yaendelee. Kuna washikaji zangu mnasemaga kilichopelekea bidada azae kwa sababu alikuwa na date na wazee wenye mikwanja, so ilikuwa lazima tu azae, lakini sio kweli. Kuzaa ni zaidi ya kutamani pesa, ni kujitoa kimasomaso.
Kupoteza ubinti wako, kupoteza anasa kibao, lakini naamua kuzaa. The Boss Lady kazaa, lakini bata anakula kama kawaida. So wewe pia unaweza kufanya hivyo mwanangu, sehemu yote ambapo upo, binti ambaye una future zako, siogope kuzaa. Kuzaa ni bahati, unajua kutoa mimba nazo inakuwa sio michongo. So jifunze kitu kutokea kwa Zari the Boss Lady kwenye kipaza sauti 2+55 Tanzania. Mimi wananiita Samba. See you dakika chache sana zinazokuja, tunarudi hapa GOSSIP kwa ajili ya habari nzito pia ambayo tunao kwa ajili yako mwanangu. Make sure una stay connected.